Mimi naitwa Mzee Ramadhani Kenya Harua, mkazi wa Kongowe Kibaha. Mambo ya kisiasa kutoka nyuma, tulikuwa na mwongozo ambao tuliutegemea katika muundo kuunda serikali kutoka katika chama cha TANU mpaka CCM. Lakini tulikuwa na tatizo moja, kumpata kiongozi bora mwenye uchungu wa maendeleo ndani ya wilaya yake, na bahati nzuri tukampata Nelson Luta Nelson. Huyu alikuwa ni kijana wetu tuliletewa na mheshimiwa mwenyekiti makamo wa chama Malecela. Sisi wote mkoa wa Pwani tulikubali kwamba Luta Nelson ni mbunge wetu atakuwa. Lakini kijana yule alikuwa na maadili mazuri na uaminifu. Kwanza alianza kutambua shida za wananchi walioko katika Kibaha hii kwa mkoa wa Pwani. Moja, alitembelea mashuleni akakuta shida, vyoo hakuna, madarasa mengine mabovu, bati hamna, madeski hakuna, ambayo wenyewe mnaita madawati. Sasa alichokifanya Mwenyezi Mungu alimjalia, alianza kutoa misaada yake kabla uongozi wa aina yoyote. Aliweza kutengeneza miundombinu ya barabara ambapo iliyopo katika wilaya ya Kibaha hii kama vile Magindu, Gumba, Gwata, kutengeneza makaravati haya barabara. Pili, alisaidia shule zilizokuwa zina ukosefu wa vyoo na akatujengea hata hapa Kongowe matundu 35. Tatu, aliweza kutembea katika maeneo ya dini kama vile Waislamu, kuwatengenezea boko kule, kuwapelekea misaada ya bati na mabusati ya kusalia ndani. Kwa kweli kiongozi yule tulimtarajia sisi kama angetupa tungempa ubunge basi ilikuwa safi kabisa. Baada ya kuletewa fomu akajaza kwa imani kabisa, lakini matokeo yake wakaja wazalendo ngoja kidogo, wazalendo akasema kwamba huyu si mzawa. Kwa maana hiyo sera ile ya uzawa ndio iliyotunyima mbunge yule kumpata, kwa sababu na alikuwa anaishi Dar es Salaam. Kichama wamemchukua wakatuletea sisi kwamba ni mlezi wetu wa chama wa vijana. Sisi tukamwamini, na yale aliyoyafanya kabla ya ubunge tuliona ni mbunge mwenye huruma. Kuhusu masuala ya kupata viongozi wa uchaguliwa, ni tuangalie sisi viongozi, sisi wananchi wenyewe na wengine waandamizi wa vyama mbalimbali vya kisiasa ambao ndio wenye muundo wa kutoa viongozi kwenda kwenye serikali. Tusikubali kiongozi ambayo anakuja anakuambia mimi nichague mimi, halafu anakupa pesa. Hivi atakutendea nini?